Ah, vipi?
Mambo vipi bwana?
Ah, poa poa.
Hey, uko poa?
Eh,
Hey, uzuri nimekupata. Hey, uzuri nimekupata bana.
kwani kuna noma? Eh?
Ah, hakuna noma. Lakini nakwambia nimechoka, nimechoka kweli kweli bana.
Eh, kwani unatoka wapi?
Ah, nimetoka kibarua, nimetoka kibarua, mtu alikuwa ameniitia kibarua kidogo hapo, alikuwa amesema niende nimpasulie kuni, nimetoka kupasua sasa.
Eh.
Na sasa ndio narudi kwa nyumba.
Oh.
Eh.
Ah, na hiyo sufuria?
Ah, sufuria nimetoka nimenunua, nimepatana na msee anatembeza hizi sufuria kwa barabara.
Eh.
Na alikuwa anasema atanauza mbao mbao. So mimi nikasema acha nichukue mbao kwa hizi pesa zenye nimelipwa kutoka kwa kibarua, nichukue hii sufuria moja.
Eh. Oh.
So unajua mimi nakuanga tuna sufuria moja kwa nyumba bana.
Eh, eh.
Eh. Lakini sasa nimeongeza ya pili sasa.
Oh. Ni mzuri.
Lakini bro, kuna ombi ambalo nakuomba, yaani nataka unifanyie msaada.
Gani hiyo tena?
Ah, si msaada, lakini sioni kama ni kazi ngumu. Unajua bro, tangu nihamie kwa hii kijiji watu wengi wanalalamika sana.
Eh.
Watu wengi wamelalamika kweli kweli. Wengine wanasema sijui kuku zao zinapotea, wengine wanasema sijui ati vitu kadhaa, mahindi kwa shamba inapotea, wengine sijui maharagwe inaibiwa, viazi.
Oh. Eh.
Eh?
Wa?
Sasa bro bana, hey, mpaka bro bana, mimi nimeshindwa nitafanya nini bana? Hmm? Mpaka huyu jirani wa huku ng'ambo huyo mama Odori anasema ati mimi anashuka ati mimi ndio naweza kuwa niliiba ya kuku yake bwana.
Aya.
Ile jogoo kubwa.
Oh.
Eh?
Eh.
Sasa bro, wewe nikuulize, kuku mwenye ukichoma haizi toa mafuta, wewe unaweza iba kuku kama huyo?
Eh. Ah, walai siwezi.
Kuku ambaye ukikula nyama yake ni ngumu kweli kweli, ni kama unakula longi ya jeans. Ukikula ni kama unakula longi ya jeans. Wewe unaweza iba kuku kama huyo?
Hapana, hapana. Eh.
Ai bana bro bana, hao watu wameniudhisha sana bana. Amenikasirisha kweli kweli bana. Hmm?
Eh, eh.
Ati toka nihamie kwa hii kijiji ati mimi ndio naibanga vitu zao bana. Hmm? Sasa bro, ombi langu ni kwamba uanze kuzunguka kwa hii kijiji ukiwaambia kwamba Aleki amenunua sufuria.
Eh. Eh.
Eh, hii sufuria nimetoka kununua. Waambia kwamba amenunua sufuria, so wasije akanipata hapo nje nikiosha hii sufuria, waanze kusema ati ni yao.
Eh. Sawa sawa.
Eh, enda waambie, zunguka hii kijiji yote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kote.
Lazima.
Ambia hao watu nimenunua sufuria bana.
Lazima.
Najua huyo mama Odiri tena anaweza kuja aone nikiosha hapa sufuria aseme tena nimeiba sufuria yake bana.
Eh. Hapo ni ukweli.
Venye nimemuona, nimemuonea 18 bana.
Eh.
Eh, wewe nifanyie hivyo.
Lazima. Lazima.
Eh, we wacha we ni ukifanya hivyo wewe utakuja utanipata huko kwa nyumba napika, naenda kutengeneza lunch hapo ugali na sukuma, nitakugawia kidogo.
Eh. Eh. Sawa sawa.
So wewe nifanyie tu hiyo favor bana.
Ah, poa.
Eh, usinilete down. Eh, hao watu waambia kwamba nimenunua sufuria bana, asije akasema ati ni yao bana. Eh, eh, sawa, wewe fanya hivyo.
Sawa sawa. Ah, kabisa.
Acha mimi niingie kwa nyumba nitengeneze ka lunch.
Eh. Ah, fiti.
Eh, sawa.
Eh.
Wewe tutapatana.
Ah, tupatane. Eh. Eh, watu wa hii kijiji bana. Eh, wanasema lakini huyu jamaa anakaaga tu mwizi. Huyu anakaaga tu mwizi. Namuonaga pia yeye 18. Hata kama anaonea mamodori kwa 18, pia bila huyu jamaa ni mwizi. Hmm? Huyu ni mwizi. Juzi juzi ameniibia vest. Adhani sijui, ngoja tu. Hapa lazima tuseme, tusemezane lazima. Hapa lazima tusemezane. Hai. Hatuwezi kaa na mwizi kwa hii kijiji. Kwanza huyu lazima nichochee niende kwa mama Odori nimwambie huyu mtu inafaa tumfukuze kwa hii kijiji. Eh? Huyu ni mwizi. Mahindi kwa yule mama Sharo. Hmm? Mahindi yameisha kwa shamba. Huyu jamaa ndiye ameiba. Hapa kuja hapa anasema, hey, bro, eti sijui natoka kwamba msaada. Msaada sijui ende msaada nini hii mwizi hii? Hata ni huyu wanasemanga ukificha fisi ama chui kwa nyumba atakuja kukukula wewe. Eh, huyu hata namuonea anaweza kuja hata aninyang'anya haka kasimu. Huyu venye namuona anaweza kuja aninyang'anya haka kasimu. Hata kama ni rafiki yangu. Huyu lazima tupange na mama Odori, tufukuze yeye kwa hii kijiji bana. Huyu hata atakuja kutuibia wanawake kwa hii kijiji.
Fala sana. Anakuja ananiambia ati malipo atanipatia ugali sukuma. Mimi nakaa kulipwa na ugali sukuma. Shenzi sana. Shenzi sana hii mtu.